Tayib, inna ta'ata ar-rasul sallallahu alayhi wasallama, hakika katika swala la kumtii mtume, sala na salam ziwe juu yake, wa akhdha bisunnatihi, na kuchukua katika sunna za mtume sallallahu alaihi wasallama, wa tarka ma naha anhu, na kuyaacha yale ambayo ameyakataza, wa tasdiqa bi khabarihi wal imani bima jaa bihi, na kusadikisha habari zake, kuzikubali habari zake na kuamini yale ambayo amekuja nayo Mtume sallama, wa abdillahi, na kumwabudu Allah mtukufu bishar'ihi, kwa sheria yake. Huwa muqtada maana shahadati anna Muhammadan rasulullah. Hiyo ndiyo maana ya shahada ya Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, allati, shahada ambayo la yakunu al-abdu musliman illa bitahqiqiha, mwanadamu hawezi akawa ni Muislamu wa kweli isipokuwa mpaka ahakiki hiyo shahada, isipokuwa mpaka hakiki nini? Ahakiki hiyo shahada, shahada anna Muhammadan Rasulullah, ita'atuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara wa an la yu'bada Allahu illa bima shara'a. Hadha maana shahadatu anna Muhammadan Rasulullah. Kwa sema fata'atu rasuli, kumtii mjumbe wa Allah, maqrunatun bi ta'ati Allah, ni jambo ambalo Allah amelifungamanisha na kumtii Allah. Tunaelewana hapa? Mnaelewa mashayikh kwamba swala la kumtii mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama ni jambo ambalo Allah mtukufu amelifungamanisha na kumtii Allah. Yani kwa maana usipomtii mtume hujamtii nani? Hujamtii Allah tabaraka wa taala. Kama anna shahadata annahu rasulullah, kama vile kushuhudia kuwa yeye ni mjumbe wa Allah, qad qurinat bishahadati an la ilaha illa Allah, ni jambo ambalo limefungamanishwa na kutoa ushuhuda kwamba Allah hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah. Madha taquluna an hadha almaana? Sabru la ilaha illa Allah, maana yake hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, si ndio? Tayib, akhar Akram, wasemaje? Nini maana ya la ilaha illa Allah? Kiswahili tu, hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah. Maana iko sawa au iko sawa? Umar, wasemaje ndugu wangu? Hiyo maana iko sawa? Musa, iko sawa? Usahihi? Shida iko wapi? Ismail, usahihi?
Hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa.
Sasa kalima haki shehe, muoneni, mimi nimesema hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, isipokuwa nani? Isipokuwa Allah. Shehe ananikosoa anasema hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Jamani, haya maneno yanapishana. Al-Abibi sahibu huku unaona anapishana? Hapishani. Sajidu, madha taqul? Yanapishana hapishani? Ya mashayikh, Bila ya kusoma shahada motoni watarundikana wengi. Hii ni itikadi mbovu, yani kusema hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah. Hii ni itikadi mbovu ya ululiya. Na maana mitablighi ukiambia nyinyi ni watu ambao hata hiyo maana la ilaha illa Allah hamuijui, sababu katika maana ambazo wanazitaja wani hii, na ndio maana katika itikadi zao wanaona kwamba Allah yupo katika kila kitu. Allah yupo katika nini? Katika kila kitu. Kwa sababu hiyo ndio maana wanatafsiri hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah. Yaani kwa maana ukimkuta mtu anaabudu jiwe, huyo ndio Allah. Tuelewana mashaya? Kwa lazima tufahamu mambo kulingamana na maelekezo tuliyopewa na ulamauna al-ajilla. Hakuna anayejua kutafsiri maana ya la ilaha illa Allah tafsiri iliyokuwa sahihi isipokuwa ahlus sunnati wal jamaa, kama aliyosema Sheikh Fauzani hafidhahullah ta'ala. Ma maana la ilaha illa Allah? Ish la maabuda bihaqqin illa Allah. Hii kalima haki ikitoka, hii sio maana ya shahada, huu ni ukafiri. Tuelewana? Ukitoa neno haki katika shahada, huu ni ushirikina, ushaenda. Yaani umehalalisha kila chenye kuabudiwa kuwa inafaa kukiabudu. Tuambie watu njoni msome biashara, kilimo, si nini, sawa, fanyeni, ila itakapofika hapa kwenye koromeo hapa ndio utamuomba Allah. Yani sekunde, Allah, sekunde inanitosha mimi kusoma na kujua na kufanya kazi na kutoa sadaka na kadha na kadha. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliambatanisha ushuhuda wa kwamba Muhammad ni mtume wake, akauambatanisha na ushuhuda wa kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah mtukufu. Na hiyo ndiyo maana sahihi ya nini? Ya la ilaha illa Allah. Qala fi sala wal adhan wa khutab wa ghairiha, vile ambavyo utatoa ushuhuda ima katika adhana au katika sala au katika hutuba mbalimbali, katika mukaddima. Tuelewana? Hauwezi ukasema katika sala ashhadu an la ilaha illa Allah, afu kwenye tahiyya, afu ukaondoka, sala ipo. Kwenye adhana kidume atoe ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, afu asiete ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii ni adhana abada. Yote hayo ni kuonesha umuhimu wa nani? Umuhimu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tufahamiana? Tayib. Tuelewana mashayikh. Kwa hiyo swala la kumtii Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, kumwiga Mtume na yote ambayo tumeyataja ni amrun muhimun wajibun, si ndio? Likulli muslimin aqilin, likulli muslimin aqilin. Qala fasunna wattiba'uha markabun najat, sunna na kuifuata hiyo sunna, hicho ndicho kipandwa cha usalama. Hicho ndicho kipando ambacho kila Muislamu anatakiwa kipande ili aweze kusalimika. Kadhalika wasabilu saadati fi dunya wal akhirah, na hiyo sunna na kuifuata sunna hiyo ndiyo njia ya utukufu hapa duniani na kesho akhira. Qala al-Imam Malik, al-Imam Darul Hijra rahimahullahu ta'ala, as-sunnatu safinatu Nuhin, sunna ni Sawa sawa na ile safina ya Nuhu alayhi salatu wassalam. Man rakibaha naja, man rakibaha naja, atakayepanda safina hiyo basi huyo atasalimika. Wa man takhallafa anha, na yule atakayeiacha akajitenga mbali nayo, gharaka, huyo ataangamia. Kana ulamau salafi rahmatullahi alayhi yaqulun, walikuwa wema ulama wanazuoni wa kisalafi wakisema al-i'tisamu bisunnati huwa an-najatu, kwamba kushikamana na sunna huo ndio usalama, huko ndiko kufaulu, huko ndiko kupona, huko ndiko kuokoka, si ndio? Kisha wanasema fakaifa yarju najata man takhallafa an sabili najat, hivi inakuwaje mtu ataraji kufaulu, ataraji kusalimika yule ambaye ameiacha njia ya kusalimika? Ni vipi ataraji kusalimika yule ambaye ameiacha njia nini? Njia ya usalama. Maana unaambiwa usalama wako ni njia hii, njia nyingine zote hazina usalama ila hii ina usalama. Sasa ulama wanauliza, wewe umeiacha hii njia ya usalama, umeanza kuchukua zile njia ambazo umeambiwa hazina usalama. Kuna kenge humo, kuna nge, kuna nyoka, kuna miba, kuna majabali, kuna nini, kuna maudhi makubwa, si ndio? Afu wakati huo unapita kwenye hizo njia, wewe eti unataraji utasalimika. Qala wa akhadha fi sabili alhalaka, na akawa amepita njia zenye nini? Zenye kuangamiza. Kisha anasema wama ajmala hadha tashbihi lisunnati bisafina, uzuri ulioje wa kufananisha sunna na safina ya nani? Na safina ya Nuhu alayhi salatu wassalam. Ni mfano ambao ameutoa Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, ambao unafahamika kwa yule ambaye amewafikishwa na Allah. Walihadha jaa al-amru bi ta'ati rasuli ma ta'ati Allah, na ndio maana kwa sababu hiyo imekuja swala la kumtii Allah tabaraka, kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallama likaambatanishwa na swala la kumtii Allah jalla wa ala fi kathirin min ayati kitabillahi azza wa jalla, kama ilivyokuja katika kitabu cha Allah katika aya nyingi. Min fawaidi taati rasul, miongoni mwa faida za kumtii Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, anna man ataa ar-rasul faqad ataa Allah, kwamba yule ambaye amemtii Mtume sallama basi faida ya kwanza ni kwamba yeye amemtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa athbata mahabbatahu lillah ta'ala, lakini pia anakuwa amethibitisha mapenzi yake kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, Allah jalla wa ala sema yuti'i ar-rasula faqad ataa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala sema man yuti'i ar-rasula faqad ataa Allah, atakayemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayemtii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, basi huyo tayari atakuwa amemtii nani? Atakuwa amemtii Allah tabaraka wa taala, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akasema, man ata'ani faqad ata'a Allah wa man asani faqad asa Allah. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, atakayenitii mimi basi amemtii nani? Amemtii Allah. Na atakayeniasi mimi basi amemwasi nani? Amemwasi Allah. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala kuambia Mayahudi ambao wao walikuwa wakidai kuwa wanampenda nani? Wanampenda Allah tabaraka wa taala. Allah akamwambia mtume wake, waambie, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Akaambia Mtume, hao Mayahudi wala wasikuchanganye, mtihani wao ni mdogo, tuwaambie hivi, ikiwa kweli nyinyi mwampenda Allah, nifuateni mimi. Ikiwa mtafanya hivyo, Allah atakupendeni na atakusameheni madhambi yenu. Tuelewana? Kwa miongoni mwa faida za kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kwamba wewe unakuwa unamtii Allah jalla wa ala, utakuwa tayari upo katika njia ya kumtii nani? Allah jalla wa ala, kama alivyosema Allah jalla wa ala. Lakini pia unakuwa unajitahidi kuthibitisha yale mapenzi yako kwa nani? Kwa Allah jalla wa ala. Kadhalika min fawaidi ta'ati rasuli alwusulu ila alhidayah, alwusulu ila alhidayah. Miongoni mwa faida za kumtii Mtume sallama ni wewe kuweza kufikia uongofu wa kweli, ni wewe kuweza kufikia nini? Uongofu wa kweli, kama ambavyo ulama wanasema falhidayatu kullu alhidaya fi ittiba'i rasuli wasairi ala hadihi. Uongofu wa kweli upo katika kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata na kufuata uongofu wake. Allah anasema wa in tuti'uhu madha tahtadu, ikiwa nyinyi mtamtii Mtume sallallahu alaihi wasallama nyinyi mtaongoka. Ikiwa mtamtii nani? Mtamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi uongofu nyinyi mtaupata. Akasema pia Allah jalla wa ala, wattabi'uhu la'allakum tahtadun, na mfuateni mtume huyo, mfuateni huyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mkifanya hivyo nyinyi mtaongoka. Hem, niambieni, wale wenye kufuata rai za watu, wale wenye kufuata mapendekezo ya watu, wale wenye kufuata istihsanati za watu, lini wataufikia uongofu? Hawezi wakafikia uongofu. Na ndio maana kwa kinywa kipana utasema tablighi amepinda. Kwa nini amepinda? Kwa sababu uongofu ambao anashikamana nao, anaushikamana nao si uongofu wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana utasema kwamba Ansaru Sunna wamepinda, kwa sababu walichokifuata si uongofu wa nani? Si uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wasema watu wa maulidi wamepinda. Kwa nini? Kwa sababu wameshindwa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam au kumfuata Mtume katika hili. Kwa ili uweze kufikia hidaya, uongofu uliokuwa wasawa, uongofu wenye kusalimisha, umfuate Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wakadhalika min fawaid mutaba'ati rasul, miongoni mwa faida za kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam huwa alfalah, ni mtu kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Liqaulihi ta'ala, wa kauli ya Allah anasema falladhina amanu bihi, hakika basi wale ambao wamemwamini yeye mtume, waazzaruhu, lakini pia wakamheshimu, wanasaruhu, na wakamtia nguvu katika sala la kumnusuru, wattabau nura alladhi unzila ma'ahu, Allah anasema wakaifuata nuru ambayo ameteremsha nayo, amekuja nayo. Allah akasema ulaika humul muflihuna, ulaika humul muflihun, hao ndiyo wenye kufaulu.
Kubila kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ufaulu haupo. Wa min fawaid mutaba'ati ar-rasul aidan, miongoni mwa faida pia za kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa sallama huwa alwusulu ila alhayati alhaqiqiyya, ni mtu kuweza kufikia ule uhai wa uhakika. Ule uhai wa nini? Wa uhakika. Allati yuridu Allahu min ibadi, uhai ambao Allah anautaka kwa waja wake. Upo uhai ambao Allah anautaka sisi tuwe nao, na hatuna njia ya kuweza kuupata uhai huo isipokuwa kumsikiliza Mtume na kumfuata na kumtii, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istajibu lillahi walirrasuli, mjibuni, kubalieni Allah na mtume wake, idha da'akum, pale atakapokuiteni, lima yuhyikum, atakapokuiteni kushikamana na yale ambayo yatakufanyeni nyinyi muwe na uhai wa uhakika. Hamna namna ya kuweza kufikia uhai huu, uhai uliokuwa na uhakika utakaokufanya wewe uendelee kuwa na manufaa au kufaulu au kuishi vizuri hapa dunia, kesho akhera, mpaka hili lipatikane, ya kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika min a'zami fawaid ta'ati ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam huwa dukhulu al-janna. Miongoni mwa faida kubwa zinazopatikana baada ya yote hayo yaliyotangulia, faida kubwa inayopatikana katika swala la kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallama ni nini? Ni wewe kuingia peponi. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, la, asema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kullu ummati yadkhuluna aljanna, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qila wa man ya'ba ya rasul Allah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote, ima ni ummatul ijaba, ummatu da'wa, umma wote kwa ujumla, anasema wote utaingia peponi isipokuwa yule ambaye atakataa mwenyewe. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, hivi ni nani kweli atakataa kuingia peponi? Mtume akazungumza maneno machache tu, anasema man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi huyo ataingia peponi. Wa man asani, na yule atakayeniasi mimi faqad aba, huyo amekataa mwenyewe kuingia wapi? Peponi. Kwa miongoni mwa faida kubwa ya inayopatikana katika sala la kumtii Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama ni nini? Ni kuingia katika pepo ya Allah. Wa taa kama qalu rahmatullahi alayhim, na swala la utiifu. Tunaposema utiifu, basi lazima ili wewe uitwe ni mtiifu uwe umekusanya mambo mawili kwa yule ambaye unatakikana kumtii. Mahi imahuma na al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, hakadha. Yani man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar hadha kad ataa Allah. Taqillah ya walad, kwa sababu tunapata watu ambao ni amiruna bil ma'ruf nahuna 'anil munkar, lakini sayu'adhabuna yawm al-qiyama, na'udhu billahi an nakuna min haula. Wapo watu wanaamrisha na wanakataza, lakini wataadhibiwa na Allah. Kwa lipi? Lima taquluna ma la taf'alun. Akhar Mwingine? Tayib, ana daima huwa napenda kuuliza wewe Mudashir, unapomwambia wale wanafunzi mwende mkawatii wazazi wenu, una maana gani? Yani talib, yani sisi yule mwanafunzi akuuliza, sasa shehe, unasema niende nikawatii wazazi wangu, kalima maarufa mushtahira, ni neno linafahamika kwa wingi sana, lakini maana yake ni ipi? Shehe, nikafanye nini ili nionekane mimi nimewatii wazazi wangu? Wewe unawaambiaje? Naona ambapo tunafeli. Wewe wale mabinti zetu tuliokukabidhi, sijui unao, unapoambia muwatii wazazi wenu, haya ndo kamekuja kathuweiba kale. Sasa shehe, mimi nikafanye nini ili nionekane ninawatii wazazi? Madha tujibu ha? Shehe, barakallahu fik. Wewe Akramu ulikuwa unasemaje? Au ni zile za tayib. Masala ya ataa tulisema, nakumbuka nishasema sana kwamba ili wewe uonekane ni mtiifu kwa yule ambaye inatakikana wewe umtii, ukusanye mambo mawili: fi'lu al-ma'muri wa tarki al-manhi. Fi'lu madha? Fi'lu al-ma'mur wa tarki al-manhi, ni wewe kutekeleza kile ambacho umeamrishwa na kuacha kile ulichokatazwa. Min huna unaelewa mudashir, hapa utamwambia mwanangu, wewe unatakiwa mama au baba wakikuamrisha jambo ufanye, wakikukataza jambo uache. Hapo utakuwa umemtii nani? Umemtii, umewatii wazazi. Lakini fi qaidin akhar, hapa lazima kuwepo na angalizo jingine. Tunaposema kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha itlaqan, hii ni moja kwa moja kwamba anachotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tunawajibika kukifanya bikadri istitaa, na anachotukataza Mtume tunawajibika kukiacha bila ya kuuliza kwamba hivi nishawahi mtu anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni halali au ni haramu? Yupo hivi inakadha? Yupo? Hayupo. Wakiuliza sana, wanauliza ni wahyi, kama ilivyotokea katika vita ya nini? Katika vita ya Badri, Mtume anasema tusimame huku nyuma ya maji. Masahaba akamuuliza huu ni wahi? Akasema hapana, basi rai yetu tunaomba tusimame pale, ama fanyeni hivi. Tuelewana? Kwa nini? Kwa sababu wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Hii ni amri kutoka kwa Allah. Ama tukija katika upande wa wanadamu, tukimvua Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao yeye ni maasumu, si ndio? Kwa tukimvua Mtume, waliobaki wote tunafanya maamrisho yao na kuyaacha makatazo yao kwa kidhibiti kimoja, ma lam yunha, ma lam yaamuruna bimaasiyati llah au yanhana bimaasiyati la. Wanadamu wote tukimtoa Mtume sallama, hatutakiwi kuwasikiliza isipokuwa katika nini? Isipokuwa katika yale ambayo yamewafikiana na sheria. Kwa unapoambia watoto au unapoambia unapoamrisha watu kwamba mtiini fulani, wamtii fulani katika yale ambayo yako katikati ya vidhibiti vya sheria, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la ta'ata almakhluqi fi ma'siyati alkhaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi muumbaji. Na Allah jalla wa ala aliwavua katika swala la kuwatii wazazi, akavua amri ambayo itakuwa iko nje na sheria, wasiwatii wazazi. Allah anasema fala tuti'uhuma wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Tuelewana? Kwa wanaposema Tunapohimizwa kwamba usalama wetu ni kushikamana na sunna za Mtume sallama, ni kumtii Mtume sallama, ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama, yani qaidin wahid, ni kusema kwa maana tuyafanye yale ambayo ametuamrisha na tuyaache yale ambayo amefanya nini, ameyakataza. Tukiwa hivyo tutakuwa tupo katika njia ambayo imenyooka kama alivyosema yeye mwenyewe katika ile hadithi, kisha akatusomea aya wa anna hadha siratan mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Wallahu a'la wa a'lam. Tutatosheka na haya kwa leo. Siku kama kesho Allah atakuwa hajamwafikisha shehe kufanya darsa, basi tutatangaziana muhadhara ambao tutakuwa nao, lakini tulisema kwamba tutaendelea kujikita katika upande huu wa kuimarishana katika upande wa sunna.